Welcome back. Kwa majina naitwa Boniface Mwaura. Leo nataka kuelezea familia yangu, watoto wangu, kule nimetoka na yale yote ambayo nimepitia na mahali nimefika. Na wewe ambao unanitazama, chukua hii muda usikize hii story. Najua watoto wengi na mama wengi wamepitia hii hali ambayo mimi nimepitia. Wengi hawajajitokezea kuelezea, wengi nawaumia ndani, machungu ndani, wengine wanajiua. Lakini mimi nimeamua, yes, imenikula kwa muda mrefu, lakini nimeamua ni share na nyinyi. Huenda hata pia ukiwa huko usifikirie niwe peke yako. Tumepitia wengi. Wengi wananiuliza kwa nini unaitwa Mugure? Kwa nini? Ndio nataka kuambia, haikuwa kupenda kwangu. Mahali decision inafanyiwa ili kuwe mwanadamu kwa nchi ama uzaliwe, hakuna mahali unahusika. Hiyo uwezo Mungu alipea mama yako. Mama yangu na mama yako ni yeye ndiye anaweza amua utazaliwa wapi na kwa nani. Wewe kama mtoto ama mimi ama huyu msichana wangu alijipata tu ni mimi ni baba na akajipata huyu ni mama. Kwa hivyo hii story ambayo nataka kupeana ni my personal story, yale ambayo nimepitia, yale ambayo nimeona na hii imenisaidia nini ama imeniathiri kivipi katika maisha. Welcome back to Boniface Mwaura Beyond. Hapa tunapeana story ya ukweli ya mtu ambaye amepitia, the real story, yale mtu ambaye amepitia na yale ambaye ameona. Hii story ninataka kuelezea familia yangu kwa muda ambayo tumekaa nao miaka 3, na pia nataka kushare na nyinyi ambayo mnapitia story kama hiyo, maisha kama hiyo. Kulianza hivi. Kwa majina naitwa Boniface Mwaura Mugure. Nilizaliwa hapa Kenya kama mtu mwingine. Kaa chini mama. Lakini nilipofikisha miaka 3, mama yangu alinibeba akanipeleka kwa mama yake, yani shosho. Nikiwa miaka 3 nililelewa na shosho. Shosho akafika mahali akakufa, nikachukuliwa na uncle, brother to my mom. Kwa miaka 3 nikaa kwa uncle mpaka kuona mama yangu tena nilimuona nikiwa nimefikisha miaka 18. Na ni haya ambayo nimepitia. Mimi sikuwa najua mama yangu ako wapi, lakini nilisikia tu mama yako ako Nairobi. Aliniacha kwa mikononi mwa uncle yangu ambaye ni yeye pia ako busy anatafutia familia yake. Niliishi kujiuliza mama yangu ako wapi. Niliishi kuulizia watu mama yangu ako wapi, ama wazazi wangu wako wapi. Nilipofikisha miaka 18 niliamua kukuja Nairobi kutafuta wazazi wangu. Nilifika kwa wazazi wangu, kenye nilishangaa ya kwamba wazazi wangu bado wamezaa watoto wengine 7, mimi ni wa 8. Na nilikuwa najiuliza kwa nini mama yangu amenisahau hivyo, ameniacha kwa hiyo mikono yote nipitie. Mama Selina, mimi naelezea hii story ili kesho watoto wangu watakuuliza Guka ako wapi, shosho ako wapi, kwa nini walitupa, kwa nini sisi hatuendangi kwa shosho? Mara mingi unajiuliza kwa nini huendi kwenu, ni nini nini? Hii story ndio iko. Madhe aliponiachia shosho, Kwa miaka 3. Kaa chini mam, kaa chini mam, ona unasumbua. Aliponiachia mam kwa shosho, mi sikuwa najua. Mtoto wa miaka 3 hakuna kitu anaweza kumbuka. Nilikuwa najiuliza kwa nini mama hakuenda na mimi. Kwa nini mama hakukuja na mimi akaniacha nyumbani? Mtoto wa miaka 3. Na ilhali alikuwa anasema anakuja kwa baba yangu juu yeye ndiye alitangulia kukuja Nairobi. Akaniachia shosho. Kitu cha kushangaza ni wakati nilifikisha miaka 18 kama sioni wazazi wangu. Nimemaliza primary, nimemaliza class 8, pesa ya kwenda secondary ikakosa, huenda kujiunga na shule ya upili ikakosekana. Ilibidi nikae kama kijana yoyote nyumbani. Maselina, ilibidi nikae, nikaoa. Nilipokuja huku kutafuta wazazi wangu nikiwa na bibi, cha kushangaza wazazi wangu nilipata wako na pesa, si wako vibaya juu hao wengine mandugu zangu walikuwa wanasoma vizuri, wengine boarding. Na nikajaribu kuuliza kwa nini mimi mlinitupa? Ukiangalia picha Mama Selina, huyo ni mama yangu, si ulimuona?
Nne m, nne m, nne m, nne m, mama. Precious gift, I love you, mama.
Si ulimuona?
Chukwu gọzielu m nne m,